Huyu ni mke wangu, nampenda. Mimi si cheat. Umeona, mimi si cheat. Huyu ni mke wangu, nampenda. Huyu ni mke wangu, karibuni nafunga naye harusi. Amenisapoti mahali pakubwa sana. Amenisapoti sana na anastahili yani pia heshima yake. Kwa hivyo mke wangu mimi nakushukuru. Cheka ba. Mimi ndo kusema. Hakuna acha kuanzia Malindi mpaka Mombasa iko hakuna mtu ambaye anaweza kunishinda. Ya, mimi nashukuru kile kipato ambacho napata kinanitosheleza pamoja na familia yangu. Kama ni unyama nguo mimi haumalizi hapa. Ya.
Juzi msanii Young Jita aliposti kwa online akasema huu mwaka wote hakuna msanii ambaye amepata pesa nyingi na show nyingi kama yeye. Hiyo kauli unaionaje?
Ni uongo. Unajua show seti mpaka utengenezwe poster uwekwe, so watu wajue kutengeneza brand, kwa sababu brand ndo kila kitu. Kama mimi nimeongea tajiri wao, mhakikishe mnafata maagizo. Yeah.
Tajiri kasema. Hapo kwa safi kabisa bana, hii ni Shampuz Show na pia Habari 254. Tunapiga mastori kibao sana, tukikuletea ma information kibao ambao wanafanyika leo hii kwenye hii event ya Malindi, by the way ya kurukisha mwaka 2024, na hapa bana na mkali wa kwangu hapa na Mr. Medallion Sihaba. Inakuwaje bro?
Vile uko peti ka baby face, I wanna give you banana eh. Niamini mimi ndo kochi nishinde mechi eh. Tukisakata kandanda niko fresh my brother.
Medallion, kwa Facebook yako uliandika kwamba mimi siwezi nikapiga show ya 5,000 kwa sababu show ya 5,000 hizo shilingi 5,000 hata hazinunui kiatu changu.
Ya, ni ukweli bro. Ya, ni ukweli kwa sababu mi vitu vyangu kwanza nashukuru vitu vyangu havitoki Kenya ama Tanzania, vitu vyangu vinatoka Mambele. Sasa kiatu tayari kutoka Mambele mpaka hapa kuingiza Kenya bro ni zaidi ya 10,000, umeona? Alafu iweje mimi leo nikalipe 5,000 hati nipige show nipewe 5,000. Umeona? Yani ni kukoseana heshima yani. Yeah.
Yaani wanakosea Medallion heshima kabisa na hairuhusiwi na haitakikani kitu kama hicho. So leo nimekuona umefika hapa Malindi, umefika hapa kwenye show, unajisikiaje pia kwa mmoja ambao umeweza kuchaguliwa na pia county kwa kupatia nafasi kupiga performance leo?
Kwanza nishukuru uongozi wa kaunti yetu, umeona? Wameona mimi nafaa kuwa kwenye hii show ya gavana wetu Mung'aro, nikapigiwa simu na nilipopigiwa simu wakaniuliza bajeti yangu, nikawaambia na wakakubali, ndio maana niko hapa.
Okay, sa leo tunarukisha huu mwaka. Na huu mwaka ni kitu gani ambao wewe kama Medallion ambao umekiachieve ama umekipata ambao unasema enyewe huu mwaka kuna kitu fulani na kitu fulani nimefanya mimi kama msanii ama kama wewe kama biashara, chochote ambacho umekihitimisha huu mwaka?
Ni vitu vingi sana, ni vitu vingi, ni vitu vingi sana. Nilikuwa na shop moja nikaongeza shop ya pili, umeona? Na pia alhamdulillah nashukuru Mwenyezi Mungu. Mwaka huu ambao tunaenda kuumaliza sasa, niko kwa mahusiano, so inshallah huenda next ambao ni, na next year ambao ni kesho harusi tukafunga. So nashukuru bro, nimefanya vitu vingi, nimesafiri sana. Yeah, yani nimejiendeleza kisehemu nyingine pia nimetengeneza, yani ni huu mwaka nashukuru, yani nashukuru, yani hata sitasema uongo, nashukuru bro.
Kabla hujafika hapa kwa harusi, kwa sababu hata mimi lazima nijue tutafikaje, lazima nibuku na mapema. Umekuwa ukisafiri sana by the way sana Bongo Kenya, Bongo Kenya, Bongo Kenya. Hivi kando na biashara labda kuna plans za muziki, kuna plans za kazi kufanya na wasanii wa Tanzania, ama ni kitu gani ambacho kimekuwa kinakupeleka Tanzania sana?
Plani zipo, nishamaliza albamu yangu ilikuwa ni mwaka huu. Lakini kwa bahati mbaya kuna wasanii kama watatu Bongo hawajamaliza. Yaani walimaliza kuimba lakini producer hajafanya master. Umeona, kwa sababu unajua mwaka huu wewe mwenyewe umeona Tanzania venye ambavyo walikuwa wanaachilia mangoma. So nashukuru juzi ngoma zangu nishazipata zote, nipo nazo, hata kwenye nipo sasa nipo nazo. So ni furaha kwangu kuona nimemaliza albamu yangu yenye ngoma 12. So mimi nakwambia mwakani hawanioni.
Yeah.
Medallion ndo msanii ambaye anavaa ghali sana, ndo anapiga pamba sana bana.
Yaani mimi ndo tajiri wao, yaani mimi ndo kusema.
Hivi una
Hakuna acha kuanzia Malindi mpaka Mombasa iko hakuna mtu ambaye anaweza vaa kunishinda. Yeah, mimi nashukuru kile kipato ambacho napata kinanitosheleza pamoja na familia yangu. Kama ni unyama nguo mimi haumalizi hapa. Yeah.
Okay, napenda sana. Juzi msanii Young Jita aliposti kwa online akasema huu mwaka wote hakuna msanii ambaye amepata pesa nyingi na show nyingi kama yeye. Hiyo kauli unaionaje?
Ni uongo. Unajua show seti mpaka utengenezwe poster uwekwe. Unaona kama mimi nilikuwa naweza itwa kwa ma restaurant, umeona, napigiwa simu na wakifika bei mimi naenda nafanya. Ndio maana nimefanya vitu vingi. Umeona? Mwisho wa siku hata familia inaweza kuita uende sehemu fulani, umeona, na uimbe upate riziki yako. Si lazima eti maposta nini yaonyeshane kila kitu. Mwisho wa siku sivyo vitu vingine. Yeah.
Napenda sana. Hivi kutoka chini tumevaa ngapi bana? Kutoka chini mpaka juu tumevaa ngapi?
Kiatu tayari 10,000 hapo OG hiyo. Kiatu 10,000, jeans 3,000. Umeona, koti 7,500, t-shirt 2,000, kofia usio, yani bro pesa nyingi. Yaani tukipiga rafli hapo inakuja kama ngapi mama?
Karibu 40 huko, 30 30 40 huko.
So ni kushukuru Mwenyezi Mungu bro kuona vitu kama hivi. Kitambo ulikuwa tunafanya kuviona kwa TV, umeona? Leo hii ni kitu ambacho naweza amka na nikasema nachukua. Yeah. Yeah.
Okay, napenda sana by the way na nafurahia. Mashabiki wako unawaambiaje huu mwaka ambao unakuja tayari, huu mwaka 2024? Mashabiki wako unawaambiaje?
Huu mwaka yani hata tuseme tarehe 10 yani naanza kuachilia ngoma, yani tarehe 10 naanza kuachilia ngoma bro mpaka Disemba, kwa sababu ngoma zipo nyingi sana tena unyama sana, umeona, tushazikalia tushazisikiza. Kwa hivyo yani ni mwendelezo tu, hit after hit. Yeah.
Okay, namuona hapa pia kuna mrembo fulani, labda utuambie ni nani?
Huu ni mke wangu nampenda, mimi si cheat. Umeona, mimi si cheat. Huu ni mke wangu nampenda. Huu ni mke wangu, karibuni nafunga naye harusi. Amenisupport mahali pakubwa sana. Amenisupport sana na anastahili yani pia heshima yake. Kwa hivyo mke wangu mimi nakushukuru. Cheka ba.
Mambo unajisikiaje? Unaitwa nani?
Naitwa Giuseppina.
Wajisikiaje leo? Wajisikiaje leo umekuja na baby baby hapa, mnapiga round hapa, anapiga performance, wajisikiaje?
Nasikia fiti
So tunaalikwa harusi.
kabisa.
Kwa sababu ni nani ambaye anaandaa ile list ya kualika watu harusi? Ni wewe ama ni yeye?
Unajua sasa kila mtu ako na watu wake. Kama ni wa huku atalika watu wake wa huku. Na mimi pia niko na ufamilia Kilifi, so nitaalika. Kwa hivyo ukialika watu wa Malindi, huu ndo wa kwanza wakisha amepata barua.
Mimi ndo nitakuwa nagawa mchele. Aminia sana bro, shukrani sana na hongera kwa kila kitu unafanya.
Bless my
Unatuinspire pia vijana wengi sana, vile unapiga pamba bana.
watu wajitume.
Inabidi waambie wasanii wapige pamba.
Wasanii unajua kukuwa tofauti na msanii mwingine lazima wewe kwanza ukuwe tofauti, umeona, ndo mashabiki wasikudharau, umeona. Mavazi mazuri pia yanaleta hadhi kubwa kwa artists, umeona. So watu wajue kutengeneza brand, kwa sababu brand ndo kila kitu. Kama mimi nimeongea tajiri wao, mhakikishe mnafuata maagizo.
Au sio?
Yeah.
Tajiri kasema. Aminia sana, aminia sana ji. Ah, one love bwana. Eh bana, mastori kibao sana na Medallion Sihaba anakuambia bana ni tajiri wa pamba, ni tajiri wao. Hakuna zaidi ya yeye. Ama vipi? Eh bana, mastori kibao sana bado tunapiga na Habari 254 na Shampuz Media. Eh bana, tuzidi kupiga mastori mengi sana tuweze kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda poa sana.